Kisha mkatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mstari wa kwanza unatuonyesha wakati Mungu aliumba ulimwengu ya kwamba Mungu aliwaumba wanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe, akawaambia ya kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Kisha akawaambia hii dunia muitiishe na mutawale vyote vilivyomo. Kwa hivyo kutiisha maana yake ni kwamba mufanye dunia iwatii nyinyi. Katika kila jambo mtakaloenda ama popote mtakapoenda, dunia iwatii. Muitiishe dunia na mutawale vyote vilivyomo, bahari, samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na vyovyote ambavyo ameumba, ya kwamba amewapa mamlaka kuitawala dunia na vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo umepewa uwezo wa kutawala dunia hii, lakini ili uitawale dunia hii kwa ukamilifu, ili uitawale dunia hii kwa muktadha ambayo Mungu anataka uitawale, ni lazima uwe na ufahamu ya kwamba kuna mambo ambayo tunafaa tuyafahamu, ama kuna siri za Mungu ambazo inafaa tuzifuate ili tuweze kujua jinsi ya kuitawala dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu wetu asubuhi alitufundisha kuhusu siri, akasema ya kwamba siri ni mambo ambayo yamefichika, ambayo yanangoja kufunguliwa. Kwa hivyo hata katika hili somo la leo kuna siri ambazo nataka tuziangalie zimefichika katika dunia hii ambayo Bwana alitupatia. Maana amesema ametupa uwezo tuitawale ulimwengu na tutawale vyote vilivyomo. Lakini tusipojua ni vipi tutaitawala, utapata ya kwamba badala sisi tutawale dunia, dunia ndiyo inayotutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza, kuna mambo ambayo imetumiwa. Wametumia mambo kama ardhi, wametumia mambo kama dunia, wametumia mambo kama udongo, wametumia mambo kama viwanja. Yote katika Biblia yanamaanisha kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoendelea kujifundisha ni kwamba kuna siri za dunia ambazo tunafaa kuzifahamu, na neno linasema ya kwamba ikiwa haujui kwamba hujui, Waingereza wanasema if you don't know that you don't know, yaani kama haujui ya kwamba hujui na unatembea katika hali ambayo hujui, itakuwa ni vigumu kutenda mambo ambayo yanastahili. Kwa mfano, kwa njia nyingine niseme ya kwamba kama wewe unaona unajua na kumbe haujui, kwako unafikiria unajua, lakini ukweli ni kwamba haujui. Kwa hivyo wanasema kama hujui ya kwamba haujui, ni vigumu kutembea katika hali ambayo ni ya kawaida. Ni lazima tuwe na ufunuo, tujue vile Mungu anavyokusudia, tutembee vile Mungu anavyotaka. Katika neno ambalo tumesoma limetuonesha kwamba Mungu ametupa uwezo, ametupa mamlaka. Kwa hivyo ni lazima tujue ama tuwe na ufahamu ya kwamba Mungu ametupa uwezo, ametupa mamlaka ya kutawala dunia, ili popote tunapoenenda tutembee katika utawala huu, tutembee katika ushindi huu, tutembee katika mamlaka haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitasoma tu kitabu, fungua kitabu cha Hosea, tutasoma vitabu viwili ambavyo ndivyo nitarejelea kwavyo. Kwanza tufungue kitabu cha Hosea, Hosea mlango wake wa 4 mstari wa 6. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, neno linasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka tu tuangalie katika mstari ambao unasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maarifa ambayo tumekosa, ambayo Bwana anasema tunaangamia kwa sababu ya kukosa haya maarifa.
Amen.
Twende katika kitabu cha Yohana, Yohana 8:32. Yohana 8:32 ambayo inasema ya kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana anaposema ya kwamba tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru, inamaanisha ya kwamba hatujaifahamu hiyo ukweli.
Hatujawekwa huru kwa sababu hatujapata ufahamu ama kujua iliyo ukweli. Na ndiposa Mungu anasema katika kitabu cha Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu ama kwa kukosa mambo ambayo Mungu anataka. Na tunayakosaje mambo haya ambayo Mungu anataka? Tutayapataje mambo haya ambayo tunahitaji tuyapate ili tuweze kutawala? Ya kwamba mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna kweli ambayo imewekwa ambayo tukiijua sisi itatuweka huru, na hii kweli ikituweka huru, ndipo sasa tutatawala ulimwengu vile Mungu amesema, mkatawale ulimwengu, mkaitiisha ulimwengu ili ulimwengu ikawatii nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema tunakosa, tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Mm. Mm.
Huyu naye anasema ya kwamba mtajua kweli na hii kweli itawaweka huru. Na anatuambia katika neno lake ya kwamba mwizi huja ili kuiba, kuharibu na kuangamiza.
Mm. Mm.
Lakini Yesu naye anasema mimi nami nalikuja ili nyinyi muwe na uzima na muwe na uzima tele tele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kusudi la Mungu ya kwamba wewe mwana wa Mungu uweze kuwa na uzima na uwe na uzima tele tele. Huu uzima tele tele utaupataje? Kwa kujua ukweli na huu ukweli ukuweke huru. Kwa hivyo ili kupata uzima wa milele ambayo Yesu anasema alikuja ili sisi tuwe na uzima. Huu uzima tutautoa wapi? Katika Yohana anaposema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hivyo ukijua kweli na kweli ikuweke huru, hapo ndipo utakapopata uzima ambao Yesu anasema nalikuja ili muwe na uzima na muwe na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii nimekuambia kwamba tuna siri ambazo nataka kujifundisha kuhusu ulimwengu.
Amen.
Ulimwengu huu ambao Mungu aliumba akatuambia muutawale, muulinde, mfanye kila jambo. Ni ulimwengu ambao una mambo ambayo yamefichika, kwa sababu Mungu vitu zingine aliumba kwa neno, akasema na iwe nuru, ikawa nuru, na iwe mwangaza, na iwe usiku, na iwe mchana, na iwe wanyama na kila kitu.
Mm.
Lakini Biblia inasema akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake. Kwa hivyo umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kusudi la kwamba ukiwa hapa duniani unamwakilisha Mungu katika mambo yote.
Amen.
Kwa hivyo mwanadamu ni lazima utembee ama ni lazima utafute ufahamu. Hii ukweli ambayo tutaambiwa utajua ukweli. Utafute ukweli kwamba huyu Mungu anakaa namna gani, huyu Mungu anaishi namna gani, huyu Mungu anatenda mambo yake namna gani. Kwa sababu ikiwa aliumba kwa neno akasema iwe na ikakuwa, na anasema amekuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo wewe ukiwa hapa duniani unasimama kwa nafasi ya Mungu kwa mambo ambayo Mungu anataka kutenda kupitia kwako. Kwa hivyo ni lazima tujue huyu Mungu wetu anatembea namna gani, anafanya namna gani, anaishi vipi, ili sisi tuishi kama Mungu.
Amen.
Maana anasema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo tukiishi vile Mungu anavyoishi, ndivyo tutakavyofanya vile yeye alivyofanya. Maana alikuwa anaamurisha tu ulimwengu, anasema iwe na ikawa, ifanyike na ikafanyika.
Mm.
Tunakumbuka historia moja, Yesu akiwa baharini na wanafunzi wake, ikawa mafuriko ikatokea, wakawa wanahangaika huku na huku na huku na huku, lakini Yesu aliposimama aliukemea huo mchafuko wa bahari na ikatii. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bahari hiyo iligundua ya kwamba huyu anayenena ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dunia hii tunapoendelea kuichambua, tutapata ya kwamba katika Biblia tukisoma, dunia ni kama kitu ambacho kinaishi.
Amen.
Sisi tulifundishwa kwa shule living and non-living things. Dunia tunaihesabu kama dunia iliyo hai. Dunia inakuwa, dunia ina grow. Kwa hivyo hii dunia katika Biblia, jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie ni kwamba dunia ina kinywa, dunia ina mdomo. Kilicho na kinywa kinaweza kunena, kinaweza kukula na kinaweza kumeza. Tukisoma katika kitabu cha Hesabu 16:32, ili ni kuonyesha kwamba dunia ni kitu kinachoishi na dunia ina kinywa. Numbers 16:32. Hesabu 16:32. Neno linasema nini? Anasema katika Hesabu ya kwamba nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana Na Kora na vyombo vyao vyote. Kwa hivyo dunia inaweza kumeza, dunia ina kinywa. Kuna wakati hata sisi husema kwamba dunia inameza watu, ni kwa sababu hii dunia, Mungu anasema kwamba dunia ina kinywa. Ndio anasema kwamba dunia, inji ikafunua kinywa chake na ikawameza watu. Kwa hivyo jambo la kwanza nataka ufahamu ni kwamba dunia ina kinywa, ama dunia inaweza kunena, ama dunia inasikia. Kwa hivyo jambo la pili ni kwamba dunia hii ina masikio. Dunia hii ya Mungu ameumba ina masikio. Usome katika kitabu cha Yeremia 6:19. Yeremia 6:19. 6:19, ambayo Mungu anaiambia, sikia e inji, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa. Anaiambia kwamba sikia e inji. Kwa hivyo ni kwamba dunia inaweza kusikia sauti ya Bwana. Mungu anaiambia kitabu cha Yeremia 6:19 ya kwamba sikia e inji. Kwa hivyo inji hii ina masikio na inji hii inaweza kusikia. Kwa hivyo katika muktadha wako wa kutawala dunia ni lazima ujue number one, dunia ina kinywa. Number two, dunia ina masikio, inasikia. Ukiambia kupitia kwa Bwana itasikia. Ukisoma Isaya 1 mstari wa pili, Isaya 1 mstari wa pili, neno linasema sikieni enyi mbingu, teka sikio e inji, kwa maana Bwana amenena. Sikia ya kwamba sikieni enyi mbingu, teka sikio e inji. Kwa hivyo inji hii ama ardhi hii ama dunia hii ambayo tunatembea kwayo ina uwezo wa kusikia, inaweza kusikia sauti ya Bwana, inaweza kusikia sauti ya Mungu. Tumeambiwa ina kinywa, ilifungua kinywa ikameza watu. Tunaambiwa inasikia. Mungu akiambia dunia inaelewa. Anasema sikia e inji, teka sikio, kwa sababu Mungu anajua sauti yake. Yeye ndiye aliyeiumba mbingu na inji, na hii inji inaweza kusikia sauti ya Mungu. Jambo la tatu kuhusu dunia hii ni kwamba dunia hii inafanyika shahidi katika kila mambo unayofanya, mengine ikiwa peke yako. Ukisema hakuna mtu ameniona, ni mimi peke yangu, kumbuka dunia hii ambayo unatembea juu yake itatoa ushahidi juu yako mahali ambapo hapakukuwa na mtu mwingine yeyote. Dunia ni shahidi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:26, Kumbukumbu la Torati 4:26, ambayo Biblia inasema na washuhudisha mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi muivukayo Yordani kuimiliki. Kiingereza anasema I call heaven and earth to witness against you this day. Kwa hivyo hii dunia imewekwa hapa, sio tu hivyo, lakini ina ushahidi ambayo inatoa kwa Bwana. Dunia ni shahidi kwa ajili ya Mungu. Anasema anazishurutisha mbingu na zishuhudiza, yaani zitoe ushuhuda ama ushahidi. Kwa hivyo dunia ina ushahidi. Jambo la nne ni kwamba dunia ina hisia, inaweza kusikia, inaweza kuona vile hali iko, inaweza kuenda kulingana na mambo vile hisia zinakupeleka. Hisia za dunia zinapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wake wa 16 mstari mdogo wa 31, ambapo inasema ya kwamba mbingu na zifurahi, inji na ishangilie. Kwa hivyo inji ina hisia, kuna wakati inaweza kushangilia kama mambo mazuri yametendeka, kuna wakati inaweza kukasirika kama mambo mabaya yametendeka. Ndiposa tunaambiwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 31 kwamba mbingu na zifurahi, inji na ishangilie, na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki. Kwa hivyo inji inashangilia wakati gani? Wakati Bwana anatamalaki, ndiposa inji inashangilia. Kwa hivyo Bwana akitamalaki, Hii nchi ama hii ardhi inashangilia. Neno limetuambia kwamba watakatifu wakiwa katika uongozi kuna mambo ambayo hufanyika. Viongozi wanaomcha Mungu wakichaguliwa kuongoza, taifa litakuwa na amani, taifa litashangilia. Biblia anasema ya kwamba mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, na waseme katika mataifa ya kwamba Bwana ametamalaki. Kwa hivyo siri iliyo hapo kwetu ni nini tunapotaka kuitawala dunia, jinsi tulivyoambiwa tuitawale dunia, ni kwamba umruhusu Mungu akae ndani yako. Maana wanasema Mungu akitawala ndiposa dunia inashangilia. Mungu akitawala dunia inafurahi. Mungu akitawala dunia inatii. Kwa hivyo ikiwa mtu wa Mungu utamwacha Mungu atawale maisha yako, Mungu akae ndani yako, Mungu awe ndiyo kielelezo anasema ndani yako, dunia itashangilia, dunia itafurahi, dunia itakuona ukiwa katika amani. Maana amesema ametupa uwezo wa kutawala dunia na kuitiisha. Kwa hivyo ukitaka kuitawala dunia ishangilie mambo ambayo unafanya. Ukitaka kutawala dunia ifurahie mambo ambayo unafanya. Umruhusu Mungu aishi ndani yako ili anene kwa ajili yako. Maana neno katika Mambo ya Nyakati anasema inji na ishangilie, mbingu zikifurahi, na waseme ya kwamba Bwana anatamalaki. Kwa hivyo Bwana akitamalaki, inji inafurahi. Bwana akitamalaki, inji inashangilia. Bwana akitamalaki, mambo yote yanafanyika mazuri. Kwa hivyo ni sisi wa Kristo tumchukue huyu Mungu tumweke ndani ya mioyo yetu, ili tunapotembea katika inji, inji inafurahi, inji inatamalaki. Umewahi kukutana na mtu ambaye amekasirika? Huyo mtu kila wakati hawezi kukutendea jambo, lakini mtu ambaye amefurahi, ukikutana na mtu ambaye amefurahi, mtu ambaye anashangilia, mtu ambaye mambo imemwendea mzuri. Juzi mmeona hapo wakati kijana yetu Tony alifanya mtihani, akahitimu, akapita, akapata cheti chake cha diploma. Aliweza kutuita kwa sababu amefurahi. Akasema njoni tukashangilie pamoja kwa mambo ambayo Mungu ametenda, kwa mambo ambayo Mungu amenionyesha. Alituita tukasherehekee pamoja kwa sababu alikuwa amefurahi. Lakini mtu ambaye amekasirika hata kuita, hata kualika. Mtu ambaye amefurahi atakununulia hata chai, atakununulia hata soda. Tulipoenda kwa sherehe ya dunia tu kutoka kule, tulitoka tumekula, tumeshiba, tumekunywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefurahi. Lakini mtu ambaye amekasirika, yeye mwenyewe hata anajinyima kwa sababu ya mambo ambayo anapitia. Hana hata appetite ya kukula, hana furaha yoyote kwa sababu amekasirika. Hivyo ndivyo dunia hii ilivyo. Wanasema dunia inapofurahi, dunia inaposhangilia, hata mahali ambapo unakaa patakuwa na amani, hata shamba ambayo unalima itasherekea, maana dunia ikifurahi itakuzalia mazao mazuri. Dunia ikifurahi itakufanyisha hata ufanye biashara vilivyo vizuri. Dunia ikifurahi, mambo utakayotenda wewe yatakuwa mambo ya amani. Maana wanasema mbingu na zishangilie na dunia ifurahi na waseme Bwana ametamalaki. Kwa hivyo ikiwa Bwana anatawala, dunia inafurahi. Popote unapoenda, ametupa uwezo na mamlaka uishi katika amani, uishi katika ushindi. Unaweza kwenda mahali ambapo hapana amani, mahali ambapo hapana ushindi, lakini kwa sababu una Mungu ndani yako, na neno linasema ya kwamba Mungu akitawala dunia inatamalaki. Unapoingia pale, hata kama dunia ilikuwa imekasirika, hiyo dunia inafurahi, hiyo dunia inabadilika, hiyo dunia inaweka sura mpya. Maana wanasema Bwana akitawala, Bwana akitamalaki, dunia inashangilia. Ukienda hata kwenu, labda kuna watu walikuwa wanapigana, walikuwa wanazozana, lakini unapoingia pale, kwa sababu Mungu yuko ndani mwako, dunia inabadilisha sura, haikasiriki tena. Dunia inashangilia, maana inasikia sauti ya Mungu ambaye yuko ndani mwako. Kwa hivyo neno linasema mbingu na zishangilie na nchi ifurahi, maana Bwana anatamalaki. Kwa hivyo hata mahali unalima, hata mahali unafanya kazi yako, jua kwamba hiyo dunia inaweza kukusikia ikiwa Mungu yuko ndani mwako. Unaweza kwenda shamba ulime, haitoi kitu, ufanye kazi haifanyiki. Ni kwa nini? Jiulize sababu ni nini? Labda hakuna Mungu ndani yako. Sababu Mungu akiwa ndani yako, Biblia inasema Mungu akitawala dunia inafurahi. Hata kama unalima mazao inatoka, hata kama unafuga mifugo inanawiri, hata kama unatembea inafurahi. Kila mahali tu dunia inafurahi, inashangilia, maana Bwana anatawala. Lakini mahali Bwana hayuko, dunia haitashangilia. Kwa hivyo ni kwamba dunia inashangilia na dunia inafurahi katika kila hali ambayo Bwana amesema, ama katika kila hali ambayo Bwana anatenda. Mahali popote unapokaa, unakaa katika hali ya aina gani? Ukiona mambo haiko sawa, jua hapo sio Mungu anatawala. Maana wanasema Mungu akitawala, Mungu akitamalaki, Dunia inashangilia. Hata ukienda tu kulima, maana hiyo dunia imefurahi, inashangilia, inakutolea mazao, inakulisha, inalisha watoto wako, inalisha jamii yako, na mambo yote inakuwa mzuri. Mahali Bwana anatamalaki, hata kama ni kwa biashara unafanya, ikiwa Mungu anatamalaki ndani ya hiyo biashara, hiyo biashara itafurahi, hiyo biashara itashangilia, hiyo biashara itanawiri. Ukienda tu sokoni unapata mambo inaenda mzuri. Kwa sababu gani? Biashara yako imefurahi. Na imefurahia nani? Baba ametamalaki, Bwana ametawala, Bwana ni muungwana. Unajua kuna duka ingine unaweza kuenda uongeleshe vibaya, hakuna mtu hutarudi kwa hiyo duka kwa sababu alikuongelesha vibaya. Lakini ule unaenda kwa duka yake anakuongelesha vizuri, anatabasamu, amefurahi, utaenda pale kila siku kwa sababu hiyo biashara yake imefurahi hata yeye mwenyewe. Lakini ule ambaye amekasirika, labda hakuuza jana ama labda amefanya nini, ukienda kwa duka unamuuliza, labda hataki kukujibu, mwingine ameangalia huko, hiyo duka hutaenda tena. Utaenda tu ikiwa umetafuta mahali ingine yote, hiyo kitu hakuna. Lakini kama kuna duka ingine mahali, hiyo ndio utaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya furaha, maana Bwana anatamalaki, maana Bwana anatawala, maana Bwana amesimama. Ukiwa na Mungu ndani yako, hata ukifanya biashara, Biblia inasema hiyo biashara itashangilia, hiyo biashara itafurahi, hiyo biashara itashukuru, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Labda unauliza huyu Mungu naye nitamtoa ama nitafanyaje? Tukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Sasa Mungu atakuja. Yohana Mtakatifu 14:21. Yohana 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo tumefundishwa asubuhi, yule ambaye atazishika amri za Mungu na yule ambaye anampenda Yesu anasema atajidhihirisha kwake, ya kwamba anasema yeye na Baba ni mmoja, na kwa sababu yeye na Baba ni mmoja, watakuja watafanya makao yake ndani yako. Kwa hivyo Mungu akikaa ndani yako, unapotembea ni Mungu anatembea, unaponena ni Mungu ananena, unapofanya ni Mungu anafanya. Kwa hivyo naambia kwamba dunia na ifurahi na ishangilie kwa sababu Bwana anatawala. Kwa hivyo ukitaka kutawala dunia hii, ni lazima uchukue Bwana awe ndani yako. Ni lazima utembee katika uwepo wa Bwana. Usitembee katika mwili wa dunia hii ukifikiria utaitawala. Hii dunia itakutawala kama hauna Mungu. Lakini mwanzo aliwapa mamlaka na akawapa uwezo, mukatawale, mukaitiishe dunia. Mtakapoiambia itatii, mtakapoiamurisha itatii. Lakini itatii tu ikiwa sio sauti yako wewe mwanadamu inayonena, bali ni sauti ya Mungu aishie ndani mwako ndiyo inayonena kwa ardhi, ili ardhi iweze kushangilia matendo makuu ambayo Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 96:11. Psalms 96:11. Inasema nini? Inasema mbingu na zifurahi, inji na ishangilie, bahari na ivume, na vyote viijazavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema mbingu na zifurahi, inji na ishangilie, bahari na ivume, na vyote vijazavyo. Vyote vijazavyo, kusoma katika version ya Kiingereza anasema let the heavens rejoice and let the earth be glad and the sea roar and the fullness thereof. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote vijazavyo vitashangilia. Vyote vijazavyo ni vile ambavyo wewe sasa uko navyo, vilivyojaza dunia hii. Tumeambiwa ni mali ya Mungu, lakini tumepewa access ya hivyo vitu. Ndivyo anasema na vyote vijazavyo, kwamba mbingu ishangilie na vyote vijazavyo dunia. Sasa vyote vijazavyo ndivyo miliki zako sasa, ndio baadhi ya vitu ambavyo unamiliki, hivyo vinajaza ulimwengu. Zile ng'ombe ulizo nazo nyumbani, hivyo vinajaza ulimwengu. Yale mazao ambayo umepanda, hivyo vinajaza ulimwengu. Hiyo kazi na biashara ambayo umefanya, hizo ni baadhi ya vitu anasema vijazavyo ulimwengu.
Ya kwamba vyote vitashangilia, vyote vitafurahi, vyote vitatoa sifa, kwa maana Bwana ametamalaki. Kwa hivyo jambo la kwanza Mkristo unafaa kufahamu ni kwamba ni Bwana akitamalaki, dunia inafurahi, dunia inashangilia, dunia inakuwa na amani, dunia inatii hata mambo ambayo wewe unasema. Maana Mungu alikuumba kutoka kwa dunia hii akijua ya kwamba utasimama kwa ajili yake na kwa niaba ya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anapotamalaki ndani yako, hata ukienda unanena amani, unanena ushindi, unanena baraka, unaleta amani mahali amani haiko. Unaweza kwenda mahali hata ulisikia kwamba tangu fulani akuja hapa mambo imebadilika, maana haikukuanga hivyo mwanzo, hakukuwa na Mungu, lakini kwa sababu Mungu yuko ndani yako, umeenda umekodisha nyumba katika ploti fulani, umesikia hapa hatuko tunalala, hapa hatuko tunafanya nini, hapa hatuko na amani, lakini tangu mtu fulani aingie kwa nyumba hii mambo imetulia. Ile mapaka ya usiku usiku hailiangi, zile kelele haziko, watu kugonjeka usiku wa manane hakuna. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeenda mahali pale na aliye ndani yako ni Mungu. Sasa hata yaliyokuwa mabaya pale yametii. Hiyo ploti umeingia imefurahi, kwa sababu Mungu ndiye anatawala pale, kwa sababu Mungu ndiye anatamalaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata watu hata wanapigana kwa barabara, watu wanasema usi, lakini ukifika tu pale wanaona mazingira yamebadilika, maana aliyeingia sio mtu wa kawaida, aliyeingia sio mtu wa kuleta vita, ni mtu wa kuleta amani ili watu waweze kufurahi. Kwa hivyo Bwana anapotamalaki akiwa ndani mwako, unapotembea unatembea na ushindi, unapotembea unatembea na amani, unapotembea unatembea na utulivu. Unaweza kwenda hata kuona mgonjwa ambaye amegonjeka, ukifika tu pale, kwa sababu Bwana ameingia, hata kabla hujasema magonjwa inatoroka, kwa sababu anasema mahali Mungu anakanyaka panafanyika patakatifu. Mahali Mungu anakanyaka uovu unajitenga. Mahali Mungu anakanyaka mambo inakuwa mazuri. Unakanyaga tu katika hospitali hivi karibu na mgonjwa wako na anapona kabla unene. Kwa sababu gani? Uwepo wa mahali pale umebadilika. Sio mazingira yale ya magonjwa tena, sio mazingira ya kuumia. Mazingira yamebadilika, hata hospitali imefurahi kwa sababu Bwana ameingia. Wanasema Bwana akitamalaki dunia inashangilia. Unaingia hata hospitali inafurahi, wagonjwa wanapona kwa sababu Mungu ameingia. Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo Mungu anatufundisha, lakini kwa sababu sisi wanadamu makosa mengi tunayojiletea ama shida nyingi ambazo tunapitia ni za kujiletea, kwa sababu imekuwa tu ni mimi, watoto wangu, nyumba yangu, kazi yangu, hatumshirikishi Mungu. Tunataka kufanya vitu kivyetu, kinguvu zetu. Ukitoka hapo unafikiri nitapataje hiki, nitafanyaje hiki, nitasongeshaje hiki, nitafikaje pale. Lakini tukimweka Mungu mbele, yeye ashughulikie haya mambo, hatutakuwa na matatizo haya. Amesema ya kwamba tutajua kweli na kweli itatuweka huru, na hii kweli itakayotuweka huru ndio anasema nalikuja ili muwe na uzima na muwe na uzima tele tele. Huu uzima unapatikana wapi? Katika kujua kweli, kweli ituweke huru. Na hii kweli ni nini? Ndio inasema ya kwamba Bwana akitawala dunia inashangilia. Hiyo ndiyo kweli ambayo anataka tuifahamu. Ardhi hii ambayo ametupatia, dunia hii ambayo ametupatia, tuitiishe, tuilinde na tuimiliki. Tunashikanishwaje na hii dunia? Ama kwa nini aseme tu tuitawale dunia? Hakusema tutawale kitu kingine, lakini alisema tutawale ardhi ama tutawale dunia. Number one, umeshikanishwaje? What is your connection na hii dunia ambayo Mungu ametupatia? Jambo la kwanza, Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7 ambayo inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo Mungu alimuumba mtu kutoka kwa ardhi, kutoka kwa udongo, kutoka kwa mchanga ambaye ndiyo aliumba dunia. Anasema ya kwamba alimuumba mtu kutoka katika hiyo ardhi, ya kwamba Mungu akachukua mavumbi, akatengeneza matope, akatengeneza mtu kwa mfano wake mwenyewe, na akampulizia hewa yake, pumzi yake, akawa kiumbe kilicho hai. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba wewe umetengenezwa kutoka katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dunia hii ni kama ukiwa katika dunia uko kwa the source, kitu ambacho ulitengenezwa nacho. Kuna wakati tulikuwa nyumbani tukiwa tunasoma, hatukuwa tunavaa viatu, hatukuwa tunaenda. Na nikapata mahali fulani nikasoma kwa kitabu, wanasema ya kwamba unapotembea katika dunia hii mguu tupu, kama hujakanyaga kitu chochote, unakanyaga tu ardhi hii.
Kuna uponyaji fulani ambayo inatoka katika ardhi inaingia ndani mwako ukitembea mguu tupu chini. Ndio sababu unaona hata wakati tulikuwa tunasoma hatukukuwa na viatu, tulikuwa tunaenda shule asubuhi mapema, umande imejaa, lakini hatukukuwa tunagonjeka. Kwa sababu gani? Kuna uhusiano kati ya ardhi na wewe. Unapokanyaga katika nchi hii miguu mitupu, hivyo ndivyo unavyoonyesha kwamba umetoka pale. That is your source. God is connecting you to your source. Maana ulitoka katika hiyo ardhi. Unapoikanyaga na miguu tupu ni kama unajikanyaga mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ardhi, hapo ndipo ulipotoka. Tulikuwa tunaambia kwamba tukitembea hivyo, tukikaa hivyo, na tuliona kweli ilikuwa ukweli, tulitembea miguu tupu, hatukugonjeka, hatukulala chini. Watoto wa siku hizi wanaenda shuleni na viatu, wamevaa kila kitu, lakini unapata malaria imejaa, homa zimejaa. Kwa sababu gani? Tumeondoa ile connection from their source, hatuwashikanishi na chanzo chao, tumewatoa katika mpango wa Mungu ambaye alisema ametuumbia dunia hii. Mungu anamwambia nini Joshua katika kitabu cha Joshua 1:3? Nafikiri Joshua 1:3. Joshua 1 mstari wa 3.
Kila mahali, Yoshua 1:3 inasema, kila mahali mtakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Amen. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Hajasema viatu, amesema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Maana sasa hiyo anasema nimewapa nyinyi vile nilivyo hapa kumwambia Musa. Kwa hivyo hata wewe inafaa ujue ya kwamba miguu yako ina nguvu ya kukanyaga katika ardhi hii. Ninakumbuka wakati tulipokuja mahali hapa, tukaambia kwamba hapa hakuna amani, hapa hamutakaa, hapa hamutafanya nini. Musa akaambia ukuje ukiwa tayari, kwa sababu unakuja katika vita. Kwanza na akauliza ni vita vya panga ama ni vita vya nini? Akaambiwa kuwa tayari vita vya mwili, vita vya kiroho na vya kila aina. Lakini kwa sababu tulikuja tukijua ya kwamba Mungu ametupa uwezo tuitiishe ardhi. Mahali hii yote wale tulianza hapo, mnaweza kuona ushuhuda. Hakukukuwa panakalika. Huku kote kulikuwa nepe grasi imejaa, kilikuwa kama msitu. Tulikuwa tunanyapa nyapa hivi ili upate mahali utapitia, uende upate mahali tumeweka hema yetu pale. Lakini ukiangalia saa hii unaona mwangaza imefika. Unaona kila mahali pamejengwa. Unaona kila mahali manyumba imejaa. Ni kwa sababu gani? Tulikuja na Mungu ambaye anasema Mungu akitamalaki ardhi inafurahi. Hii ardhi labda walikuwa wamesema hakuna mtu atakaa hapa. Walikuwa wamesema hapa hawataishi, hapa hawatakula, hapa mtu hatafaidika. Lakini wakati tulifika hapa, tukageuza ile neno ambayo imesema ya kwamba hawataishi, tukaleta amani, tukaleta ushindi, tukaleta baraka. Hata wenye mji huu wakasema hakika tumeona ushindi. Tumeng'ang'ana miaka mingi hii hatujapata amani, lakini wakati walitukaribisha miguu yetu ikakanyaka hapa, vile Joshua alivyoambiwa, utakapokanyaga nyayo zako, hiyo sehemu itapata amani, hiyo sehemu itapata utulivu, hiyo sehemu itapata ushindi. Mimi nina ushuhuda wa kutosha kwamba kanisa la kwanza kupandwa hapa ni sisi, maana tulipata watu wamekaa huko juu kutoka Zabo, lakini huko hakukuwa na mtu. Tukakuja katika kichaka kutafuta tafuta mahali tutakaa, tukaona hapafai. Wengine wakatuambia si mngetafuta huko juu, hapa panakaaje? Lakini tukasema hapa ndio tumefika, na Mungu akaangalia akaona hawa wamefika na neno langu. Tukaingia mahali hapa na tukageuza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo una uwezo hata wewe ukifika mahali. Tulifika tukajua mahali hapa sio kwetu. Kuna wale walinena mbeleni mambo ambayo hatuelewi. Labda walisema hii mji ama hili shamba tutapigania, watu watakufa na hakuna mtu atasimama. Hili shamba tunalitaka hivi, wakanena hivi mambo yao. Lakini tulipokuja na mamlaka ya juu, you need a higher authority ili kukanusha yale ambayo walisema. Walisema kwa maneno yao wenyewe, kwa sababu wamepewa uwezo na mamlaka ya kunena. Biblia inasema kwamba hata wachawi pia wana mambo yao wanafanya, hata waganga wana mambo yao wanafanya, hata walaana wana mambo yao wanafanya. Kwa hivyo unaweza kuingia mahali ambapo walinena kwa sababu ya misingi ambayo wamepewa. Sababu Mungu anasema amekupa dunia uitawale. Wewe ukifika mahali ukisema hii nimewachia Mungu, Mungu hatatawala dunia hii. Ni wewe utakayoitawala. Utaitawala kwa wema, utaitawala kwa ubaya. Kuna wale wamenena mambo kwa laana, wakasema hii mji hata mfanye nini, Hakuna mtu atakaa pale, hakuna mtu atafanikiwa, hakuna mtu atasonga mbele. Lakini ukimchukua Yesu muweke ndani ya maisha yako, uchukue Mungu usimame pamoja na yeye, uliprogram yale mambo ambayo walinena, kwa sababu wakati tuliingia hapa, hata sisi tuliingia tukamwaga mafuta, tukaliprogram kila mipango ambayo ilikuwa imewekwa, tukasema walinena, wakasema hii haitakuwa na amani, maana wenyewe walituambia tukiingia hapa, mnaingia sio mahali ya mchezo. Hapa mnaingia lazima msimame, hapa mnaingia lazima mkae tayari, hata kama ni kupelekana kotini mtapelekana. Sisi tukasema koti yetu ni ya mbinguni, na tangu tuingie hapa hakuna koti tumekanyaga. Nakumbuka kuna wakati tulivunjiwa hata madirisha, wakasema hapa hapatakalika, lakini tukasema sisi tutakaa. Haijalishi walisema nini, haijalishi walitamka nini. Kwa hivyo unahitaji mamlaka ya juu ili kukanusha yale ambayo wamesema. Labda tumeingia hata hizi nyumba tunazokaa, kuna watu walikuwa wanakaa humo, kuna mambo walikuwa wamesema katika nyumba, kuna plot zingine wamesema tu hizi nyumba hata ukikaa wanaendaga tu hivi hivi, na wewe umeingia pale haujui ilisema nini, umeingia tu bila kujua nini inafanyika. Ndio sababu tunaitisha hata mambo ya ushirika, tuingie katika nyumba zenu ambazo mumekaa, tukuje na Mungu ambaye anatawala. Tukiingia katika hiyo nyumba, Bwana akiingia hata hiyo nyumba inafurahi. Hata kama walikuwa maneno mabaya, nyumba inafurahi, nyumba inatii, ploti mzima inaokoka, maana wanajua aliyeingia ndani ya nyumba hii ni Mungu ambaye anatawala. Hata nyumbani ambapo tumetoka, kuna watu wamesema mambo mambo mambo, lakini unahitaji na wewe usimame kwa ufunuo, kwa sababu kupata ile extraordinary powers za Mungu ni lazima ufahamu ukweli, ili utembee katika huu ukweli, na huu ukweli ndio utakao kuweka uwe huru, na ukiwa huru utatembea ukiwa huru siku zote, ukiwa huru milele, ukiwa huru kila wakati. Kwa hivyo tumepewa ardhi hii na tumeambia kwamba tumeshikanishwa na ardhi hii, tutende kazi kwayo, tutembee kwayo na tujue ya kwamba ardhi hii ni yetu. Kwa ardhi hii hapa ndipo unatoa chakula chako, unakula kwa ardhi. Umetengenezwa kwa mchanga, bado unakula kwa hiyo mchanga, maana hakuna chakula chochote utaniambia hakilimwi. Chakula chote ambacho tunakula kinalimwa kutoka kwa hiyo mchanga ambayo tunakula. Maana Mungu alimwambia, nimekupa hivi vyakula vyote viko chini ya mikono yako. Kwa hivyo jambo la kwanza, tumetengenezwa kutoka kwa ardhi. Sisi ni ardhi. Tunapotembea hapa tunatembea tu kwa from our source, mahali tulitoka. Hii ni yetu, sisi ni udongo tu. Ni vile tu tulitoa pumzi tukasimama, lakini tutawale hii yenye tulitoka kwayo. Ama tu tunakula kwa hii ardhi. Chakula chetu chote kinatoka kwa ardhi. Chakula chetu chote kinatoka kwa mchanga. Na ndipo ametuambia kwamba nchi na ishangilie na vyote viijazavyo, ambavyo ni baadhi ya vyakula ambavyo tunakula, vyote vishangilie, maana Bwana anatawala. Ikiwa Mungu anatawala, hata vyakula tunalima, hata mambo gani yote yatashangilia. Kwa hivyo namba 2, tunakula kwa ardhi hii. Hii ndio chakula chetu kiko. Hakuna mahali ingine tunakula, hatukuli hewa, hatukuli nini, maji tunayokunywa yanatoka hapa chini. Vyakula vyote, hata kama unakula cha hotelini, kimelimwa mahali, kikaenda kikatengenezwa vile wewe unataka, ukakipata. Usiseme unakula chapati, ililimwa. Wewe unakula nini? Ililimwa. Hizi vyakula zote tunakula ni ardhi. Kwa hivyo tumetengenezwa kwa ardhi. Namba 2, tunakula kwa ardhi, tunatembea kwa hii ardhi. Unapotembea unatembea kwa ardhi, na hapa ndio maisha yetu iko. Ndio sababu hata ukiruka juu ni lazima utarudi tu hapa chini. Hauwezi ruka ukabaki hapa, kwa sababu hakuna uhusiano hapa. Uhusiano wako ni kwa ardhi hii. Utaruka juu utarudi tu chini. Na ndio sababu unaona wanasayansi wamejaribu kutafuta maisha katika sayari zingine. Tangu mwanzo wa dunia mpaka leo hawajawahi pata mahali ingine. Kwa sababu gani? Huko wanakoenda hawana uhusiano. Uhusiano wetu ni ardhi hii. Vile samaki inaishi ndani ya maji, ukitoa kwa maji itakufa. Ukitoa mwanadamu katika nchi hii umpeleke Mars ama Jupiter ama Uranus, atakufa kwa sababu hana uhusiano na hiyo unampeleka. Uhusiano wetu uko katika ardhi hii, na Mungu ametupa mamlaka tuitawale, tuiviishe, tuilinde na tuiweke vile anataka. Na amesema akitawala ardhi inatawala. Kwa hivyo tunaishi katika dunia, tunatembea kwa dunia na tunalima vyakula vyetu kwa dunia hii. Mwanzo ile mstari wa 3 Biblia inasema Kaini akapeleka baadhi ya mazao ambayo alikuwa amevuna. Yeye ndiye alianza kulima akapeleka mazao. Kwa hivyo dunia hii tunailima, dunia hii tunaipenda, dunia hii tumepewa ili tuitendee kazi. Namba 3 ama ya kusonga mbele, tutarudi katika ardhi hii. Mwanzo 3:19 ndio inasema utoka kwa mavumbi. Ni vitabu wanasemanga wakati wa mazishi, lakini sisi si mazishi, tunavisoma kwa sababu tunajifundisha kuhusu dunia hii. Mwanzo 3.
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotembea katika ardhi hii, tujue sisi ni sehemu tu yake, sio kwamba tuko tofauti nayo.
Amen.
Hapo ndipo tulitoka na hapo ndipo tutarudi. Lakini cha muhimu ni kwamba amesema muitawale, muitiishe hii ardhi. Kuitawala, tutaitawalaje? Tutaitawala ikiwa Bwana ndiye anatawala ndani mwetu.
Amen.
Maana tumeona kwamba nchi ina masikio, ardhi ina kinywa, ardhi ina hisia. Wakati Bwana anatawala, ardhi inafurahi. Wakati Bwana anatawala, ardhi inashangilia. Ukiangalia maisha yako Mkristo wa leo, ni vipi ama unaionaje dunia hii ambayo umekaa? Ni Bwana anatawala ama ni nani anatawala? Maana ikiwa Bwana anatawala, ni lazima ardhi ishangilie. Mahali hata umetoka, ardhi inashangilia ama ni ardhi iliyokasirika? Mnalima hamtoi mazao. Kwa sababu gani? Mumewacha ardhi inatawaliwa na watu ambao sio wanaostahili kuitawala. Mungu amekupa uwezo na mamlaka. Isaya anasema watajenga nyumba na watakaa katika hizo nyumba. Hamtajenga nyumba watu wengine wakae. Ndio sababu tulitoka hapa Disemba mwaka uliopita, tukasafiri safari ndefu kwenda maili kadhaa, kwenda kufanya ile ahadi ambayo tumeambiwa ya kwamba tukeuze kila aina ya mambo ambayo yamenenwa. Huenda katika mji huo kuna wale walianzisha wakasema, hapa hakuna mtu ataishi, hapa hawatatawala, hapa hawatazaliwa, hapa hawataolewa, hapa hawatafanya nini. Lakini kwa sababu walisema na mamlaka yao ya midomo ya dunia hii, tunaenda na mamlaka ya juu zaidi ambayo tumepewa katika ufahamu na upako wa Yesu Kristo. Tunaenda kubadilisha kila aina ya neno lililonenwa pale. Walisema labda watajenga nyumba hawatakaa. Tukaenda tukasema tumekuja na neno la Bwana. Mungu aliye uwezo zaidi amesema watajenga nyumba na watakaa ndani, na hivi ndivyo tulivyofanya. Una uwezo, mtoto wa Mungu, wa kubadilisha maisha yako. Una uwezo wa kufanya ardhi hii itii. Ukilima hivi unapata mazao, ukipanda kitoko mambo inabadilika. Hata katika jamii yako Mungu amekupa uwezo, maana neno limesema ya kwamba ardhi inasikia na ardhi inahisia. Wakati Bwana anatawala, mambo inabadilika. Hata wewe mwenyewe utajua tu hapa Mungu ameanza kutawala, maana mambo sio vile ilikuwa. Kuna kaamani kameanza kupatikana, kuna kautulivu nimeanza kuhisi, kuna kaushindi nimeanza kuona mahali. Labda ni kazi, ulikuwa katika kazi ikaharibika. Wacha Bwana atawale katika maisha yako.
Amen.
Utakapoenda tena, Bwana atafungua njia, Bwana atafungua milango, hata biashara itanawiri, kazi zako zitafanya, mambo yako itaenda vizuri.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa leo tu ninakuhimiza ya kwamba Mungu amesema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba muitawale, muitiishe ardhi. Lakini ardhi hii tutaitawala tu ikiwa tutamruhusu Mungu aliyeiumba akae ndani mwetu, ili kupitia kwake tutawale. Maana yeye ndiye aliyesema, akikupa mahali akisema utapajua. Kwa hivyo unaweza kuamua leo hii, hata mahali ambapo tuko hapa sisi tunatembeaga hapa kila siku tukisema, Mungu ulisema mahali utakapokanyaga miguu yetu. Wakati ulikanyaga miguu yetu hapa Jehova, wewe ndio umesema ardhi hii ni miliki yetu, na sio sisi tunasema, ni wewe ulisema kwa neno lako ya kwamba ardhi itatutii. Tunataka ardhi hii itutii Jehova, tunataka kuanza kumiliki mashamba. Leo hii wito umetoka kwa makanisa yetu ya kwamba mwaka huu wanaenda huko kwingine, lakini mwaka ujao watakapokuja pande hii, mimi nimeanza kutabiri leo nikisimama kwa hii madhabahu, tulitembea hapa na miguu tupu, tunaanza kumiliki mashamba, maana tunajua siri ambayo Bwana ametupatia ya kutawala na kuitiisha ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwaka ujao majira kama haya tutanena tena hivyo hivyo, tuseme hakika Bwana umetenda, tuseme kweli Mungu ulituonekania. Tulipokuwa tumeweka kahema pale katoko, tulikuwa tunaangalia tunashindwa, tutakuja kufika mahali tulikuwa, maana mahali tulitoka wale tulikuwa tunajua, lakini ukiangalia mahali huko sahihi, umepita hata mahali ulitoka, umepita mahali ulikuwa unalilia, umepita mahali ulikuwa unatamani, unasema hata afadhali tungekuja hapa mwanzo tungekuwa mbali. Lakini kwa sababu ya mpango wa Mungu ilikuwa tupitie katika hizo hatua zote. Huenda kuna hatua Mungu anakupitishia. Umeona mambo imekwama, haisongi vizuri, unashindwa kwa nini inakaa hivi. Nimekuja kukupa moyo mchana wa leo ya kwamba mtajua kweli na ukweli itawaweka huru, kwa sababu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Ni ufahamu tu tumekosa, sio dhambi, sio nini, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa yale ya kutembea. Na haya maarifa tunayatoa wapi? Katika Yohana anaposema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kweli ikishakuweka huru, anasema Isaya anasema mkitii na kufahamu, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hiyo tu peke yake, mkubali na mtii na mkule mema ya nchi. Kwa hiyo nchi hii tunayoona ina mema yake, mema ambayo ukitii utakula, Mema ambayo ukitii ukiyapata, lakini ukiona hauna mema katika nchi hii ni kwamba haujakubali, haujatii, kwa sababu mema hayakuja upande wako. Lakini nchi hii ina mema ambaye anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi hii. Mungu wetu ni mwaminifu katika kila hali, anapotuelekeza, anapotunenea, anakusudi. Kwa hivyo leo hii, mtoto wa Mungu, nataka uangalie maisha yako, ni wapi imeprogramiwa na watu ambao haufahamu. Maana ni lazima tureprogram mipango ya dunia hii, tuache Mungu atawale katika maisha yetu, atawale katika nyumba zetu, atawale katika kazi zetu. Tumeingia tu tukakaa, hatujui nini ilisema nyumbani. Labda walisema hapa hakuna baraka, hapa hakuna kufanikiwa, hapa hakuna kusonga, nasi tumeingia tukikaa. Sasa kuna hii kitu wanaitanga USB, unaiwekanga hapo kwa hii kitu. Hiyo USB inatoanga miziki na nyimbo kadhalika. Wewe umenunua USB na zile nyimbo zilikuwa ndani za dunia na za nini, unawekanga tu ukisikiza. Ukiweka zile ziko ndani ndio utasikia tu. Lakini uchukue USB uende ufute zile ziko ndani, uweke zile ambazo unataka usikizange. Hivyo ndivyo tunafanya leo hii. Ile USB ambayo tulinunua, ambayo ilikuwa na mambo ambayo sio ufahamu, tunataka kuireprogram leo hii. Tuseme yale waliweka ndani tunayafuta, tunaanza kuweka mambo ya fanaka, tunaanza kuweka mambo ya baraka, tunaanza kuweka mambo ya kufanikiwa. Ili ukiweka pale ukisikiza inanena baraka. Ukiweka pale ukisikia inanena kufanikiwa, inanena kusonga mbele. Hatutachukua USB ambayo tulipewa na wazazi, ambayo hatujui iliwekwa nini, na ndio tunatembea nayo. Yale waliotabiri yamekaa pale. Leo hii tuchukue nafasi tufute yale yote ambayo waliweka, tuweke mambo mapya. Tuseme Bwana akitawala, dunia inashangilia. Tuseme Bwana akitawala, dunia inafurahi. Tuseme Bwana akitawala, hata vyote vilivyomo vinashangilia. Kwa hivyo kwa hayo, ningependa tu kuita mchungaji akuja atuelekeze katika nafasi. Kila mmoja unajua maisha yako, kila mmoja unajua mahali umetoka, umejua ni nini unafaa kuliprogram, ni yapi waliongea unaona hayafai. Uchukue nafasi uongee kwa mamlaka, maana amesema tukijua ukweli utauweka huru. Labda kuna ukweli hauko umejua, lakini sasa hivi tuchukue nafasi hii tuseme tumejua ukweli Jehova, ya kwamba Bwana akitawala hata ardhi itafurahi, ya kwamba Bwana akitawala hata milango itatutii, ya kwamba Bwana akitawala mambo yote itakuwa mema. Anajua ninajua yale mnayohitaji hata kabla hamjaomba, lakini kinachozuia yatendeke ni nini? Kwa sababu hatujajua ukweli ambao unatuweka huru. Kwa hivyo wengi tuko katika vifungo, tunataka leo hii tutoke katika hiyo vifungo, tuseme Mungu, yale maisha ambayo tulikuwa ndani yalikuwa program na watu wengine ambayo hatufahamu. Leo hii tunasimama kwa mamlaka ya juu ambayo umetupatia ufahamu wa Yesu Kristo apitaye mambo yote. Damu iliyomwagika msalabani iliosha kila aina ya uchafu. Uchafu ambao unaona ndani ya maisha yako unaweza kuoshwa. Ardhi hii inaweza kukutii. Unaweza kuingia kwa ofisi hata kabla hujaitisha kazi, wanakupatia kazi kwa sababu umeingia na Mungu, na hiyo ofisi inafurahi. Hata kama ofisi ilikuwa na misukosuko, inashangilia. Unasikia wanasema tangu nani andiko hapa kwa hiyo ofisi kuna mabadiliko, kuna mambo mazuri, kuna mambo ya amani, kwa sababu uliingia na Mungu. Labda umeenda bila Mungu, leo hii nataka nikupe nafasi ya pili, urudi pale na Mungu, uone vile mambo itabadilika, uone vile Mungu atafanya kazi yake. Karibu sana mchungaji, utupeleke mbele za Bwana ili Mungu akaweze kunena nasi, ili tukaweze kubadilisha mambo ambayo hayako akaweze kubadilisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Asante mtumishi wa Mungu kwa neno zuri ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kuanzia asubuhi tumebarikiwa katika hali ya mafundisho, na hata yeye amefundisha mambo mazuri. Ardhi hii tunayoikanyaga hapa ndipo tutakaporudi na mahali tulipotoka. Nataka nikupe tu mfano, nataka tuombe. Ukiona saizi wanatengeneza malami, barabara za lami, wanaleta matrakta, wale wanaotengeneza. Lakini ukiangalia vizuri, mwanadamu akikanyaga mahali utapata mtu anapita hajafyeka na chochote kile, lakini kwa sababu ya ile miguu ambayo mtumishi amesema, kwa sababu inakutana na hii ardhi tunayoikanyaga, utapata hapo, utaona kama mtu apiti mahali, utajua hapa mtu apiti, lakini kama mtu anapita, utaona kanjia kako, na wakipita utapata imefyeka yale majani na imebaki vumbi, which mean Mungu alikuwa na kusudi sisi tutoke hapa na kutengenezwa kama sanamu. Baadaye ameinvest ndani yako na ndani yangu kitu fulani ambacho tunataka. Mpendwa, Mungu akubariki sana kwa mafundisho mazuri kutoka asubuhi. Nimeshiba nikiwa hapa. Nataka nikwambie Yesu huyo uliyembeba ni mkubwa sana kuliko chochote. Maana Biblia inasema hata wakati aliwatuma wanafunzi, nendeni mahali mpata mwanapunda na mtoto wake, mfungueni huyo. Wakiwauliza mwambieni Bwana anawahitaji. Walipomletea punda, alipanda punda. Sema amen. Sema amen. Alipanda punda ambaye ina sura mbaya. Unaweza ona una sura mbaya, lakini wewe umembeba mfalme. Sema amen. Wakati Yesu alipokuwa amepanda punda, na hata tunaenda katika Easter, watakaofundisha watafundisha hayo mambo. Wakati Yesu alipanda punda iliyo na sura mbaya, na niliwaambia watu mwangalie hiyo punda imewekwa nini katika mgongo wake, imewekwa msalaba. Ati wamama walitandika maleso yao. Sasa ukiangalia ile maleso, kinachokanyaga ni nini? Lakini imembeba mfalme. So ukiwa hapa mpendwa, ambao umeokoka, umembeba mfalme, nataka nikwambie mahali utakapokanyaga, mahali pale unabadilisha. Hapa mpendwa mtumishi ama watumishi wa Mungu, hapa tulipakanyaga. Amen. Huu ni urithi. Huu ni urithi wetu. Itafika wakati mama ambaye anayemiliki mahali hapa, kuna jambo atalisema na utashangaa. Nasema utashangaa. Na atasema leteni pesa mahali hapo nipeni. Na ni ukweli, mtumishi amekumbusha. Tukiingia hapa watu walikuwa hata wenyewe, hata jamii yenyewe ilikuwa haina amani. Lakini tulipokanyaga mahali hapa kulipatikana amani. Na amani ipo, maana nyumba mnaona zikienda juu. Simpigie Yesu makofi. So jambo tu zuri, Pendo, umesema mambo mazuri sana. Ardhi inacheka, ardhi inafurahia, ardhi inaweza kukasirika. Ardhi inakasirika kwa sababu inamtii yule mwenye uweza anaitwa Jehova. Ukiwa na Mungu mpendo, mahali unapoenda utageuka. Mahali popote utakapotembea patageuka, maana unambeba mkubwa anayebadilisha hali. Hali ilikuwa ya umasikini, kunakuwa na utajiri. Hali ilikuwa na magonjwa, sio sehemu yetu, unabadilisha. Sema amen. Amen. Tusimame juu. Najua amehubiri mambo mazuri tu, ni sehemu yako na mimi. Tafakari ndani ya moyo wetu kwamba neno hili mtumishi ametoa ni neno.